Mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Ni kualike tuweze kujumuika kwa pamoja katika kipindi hiki. Mimi naitwa Grace Mbise na leo nitakuwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi Elisha, katika kipengele cha kanisani leo. Atazungumzia kuhusiana na kijana na uchumi. Ni vitu gani ambavyo kijana anatakiwa kuvifanya, ni vitu gani ambavyo hatakiwi kuvifanya, lakini pia uchumi wa kijana unamsaidia vipi katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Mimi nimesema anaitwa mtumishi Elisha, lakini yeye ana majina yake kamili aliyopewa na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi na ndugu mtangazaji, nashukuru.
Karibu sana mtazamaji, angependa fahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elisha Shombe, lakini kwa jina ambalo watu wengi wananifahamu naitwa Elisha Fashion and Design. Natokea Songwe Vwawa.
Mtazamaji, huyo ni Elisha, umemsikia Elisha Shombe ambaye tuko naye kwa siku ya leo katika kipengele cha kanisani leo, tukizungumzia kijana na uchumi. Na moja kwa moja niweze kuanza mazungumzo yangu baina yangu mimi na yeye kufahamu kwanza tunavyozungumzia kijana na uchumi, nini ambacho hasa tunakilenga kwa vijana wa kileo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia kijana na uchumi, hasa hasa kwa kizazi tulichonacho kwa sasa, lazima kijana awe na uwezesho wa kumsaidia katika maisha yake binafsi. Ndio maana tunapozungumza kijana na uchumi, kijana awe na uchumi ambao unaweza kumsaidia aidha kitu chochote ambacho kinaweza kumuingizia kipato kumsaidia kumtumikia Mungu.
Na kijana anapokuwa na uchumi, kuna faida yoyote katika nyumba za ibada kwenye kumtumikia Mungu hapo uliposemea?
Ndiyo ndugu mtangazaji, kijana anapokuwa na uchumi ndani ya kanisa atamtumikia Mungu kwa uhuru. Atamtolea Mungu pia sadaka, kwa sababu ili kazi ya Mungu iweze kwenda inahitaji fedha, pia inahitaji uchumi. Lakini kijana akiwa na uchumi anaweza kuisupport kazi ya Mungu na ikaweza ikasonga mbele.
Watu wanasema kwamba ili uweze kuzungumzia jambo ama uweze kumshauri mtu, lazima na wewe mwenyewe uwe kwenye yale maisha ambayo unayazungumzia, uwe unaishi yale maisha ambayo unayazungumzia. Tumezungumzia kijana ili awe na uchumi mzuri, awe na uchumi lazima afanye vitu kadhaa. Hebu tuambie wewe kama kijana sasa, mambo ya uchumi vipi huko?
Kama kijana naweza nikasema au naweza nikasema kwa mimi binafsi, na nimeokoka na nampenda Yesu na mtumikia Mungu, na pia binafsi nina kazi ninayoifanya ambayo inaniingizia kipato, yani kama uchumi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hata pia ninapomtumikia Mungu, aidha kuna changamoto yoyote, kuna jambo lolote linahitaji fedha kwa kazi ninayoifanya, ninaweza nikasupport kazi ya Mungu ikaenda kufuatana na kazi yangu ninayoifanya ya ubunifu wa mavazi.
Mimi nilipokuwa na kuangalia nilihisi, yani na kuangalia hivi ni kama ofisa fulani kwenye taasisi fulani, kwamba unatuambia kwamba hujaajiriwa. Sio mwajiriwa.
Hapana, sio mwajiriwa, nimejiajiri kwa shughuli ya ubunifu wa mavazi.
Haya, vijana wengi sana ni wasomi. Ninapozungumzia wasomi unanielewa. Wamesoma sana, wana degree huko mtaani, wana diploma huko mtaani, wana vyeti huko mtaani, lakini hawana uchumi kwa sababu wanasubiri kuajiriwa. Bado ajira zijatoka, na kama unavyoona sasa hivi janga la serikali hamna ajira. Walimu wamo, ajira bado hamna, yani hazitoshelezi, madaktari wamo na wengi ambao wamesoma. Alafu wewe unaniambia umejiajiri na uchumi wako ni mzuri. Hebu tupe kidogo hapa kwa vijana ambao wako mtaani wanategemea kuajiriwa na hawana uchumi.
Ndio. Ndugu mtangazaji, changamoto ya kwanza kwa vijana, naweza nikawekea mfano wa elimu yetu ya Tanzania huko nyuma. Mtu anaenda chuo, anasoma, na elimu yetu ilikuwa inamuandaa mtu Kuajiriwa. Kwa mtu anasoma anajipanga kwamba nikisoma mimi nitakuwa fulani, nitakuwa mkurugenzi eneo fulani, nitaenda kufanya kazi kwenye taasisi fulani. Lakini unajikuta kwenye taasisi hiyo wamesoma watu wengi, kwa ajira zinakuwa ni chache. Lakini kwa mimi kwa ninavyoona na watu wengi ambao ni vijana wamesoma, na ningependa kwamba waingie kwenye wasiangalie mazingira ya elimu walionayo, lakini bali waingie kwenye michakato. Naamini kila kijana ana kipaji ndani yake. Sisi ambao tuko makanisani kama vijana tunaamini vipawa, tunaamini vipaji. Mtu ana kipaji ndani yake. Kwa automatic Mungu ameweka kipaji ndani ya mtu ambacho kile kipaji kinaweza kikamsaidia. Sasa watu wengi kama vijana waliosoma hawataki kuanza chini. Yaani hataki kukubaliana na yale mazingira kwamba ngoja hata kama nimesoma nina degree, si na master, ngoja nianze kwenye kipawa au kalama au kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Naweza nikatumia hicho kipaji na pia nikaingiza uchumi. Kwa naona hapo ndipo pana changamoto kwa vijana wengi. Mazingira waliosoma na wamepita hawataki kurudi kwenye vile vipaji na vipawa na kalama, hasa walioko kanisani.
Je, viongozi wetu wa dini wana nafasi gani kuhakikisha kwamba vijana wanaishi katika vipaji vyao ama wanakuwa na uchumi badala ya kusubiri kuajiriwa?
Nafikiri ndani ya viongozi wetu wa dini wanatufundisha neno la Mungu. Na mimi naamini ndani ya neno la Mungu yako maarifa. Yako maarifa ambayo unaweza ukayapata. Maarifa hayo ukiyapata na ukayaingiza kwenye matendo, yanaweza kukuingiza kwenye uchumi. Na ukiyatendea kazi yale unaweza ukayaona matokeo. Mfano mimi binafsi nayaona matokeo katika kila ambacho najifunza kwa watumishi wa Mungu, wanatufundisha neno la Mungu. Na hata kwenye Biblia watu wengi tunaosoma wakina Ibrahimu, wakina Isaka, sijaona ambaye alikuwa hana uchumi mzuri. Sijaona ambaye alikuwa hana uchumi mzuri kwenye hii Biblia wanaotufundisha maneno ya Mungu, wanaotufundisha kuyasimamia kama msingi kwetu, kama mbegu kwetu. Kwa naona hakuna ambaye alikuwa maskini. Kwa mimi pia naamini kwamba ukimtumainia Mungu na ukafuata maagizo ya Mungu, sidhani kama unaweza kuwa maskini kama kijana. Na ukizingatia kijana taifa linatutegemea, lakini kijana Mungu pia anatutegemea kama vijana kwa ajili ya kizazi hiki tulicho nacho.
Haya, mimi nimesikia kwamba hata kwenye Biblia na wenyewe hawakukaa kizembe, walikuwa wanafanya kazi ambazo ni za kiuchumi. Kuna kina Dorcas walikuwa wanashona, kina Paulo walikuwa wanashona, kina Petro walikuwa ni wavuvi. Vijana tunafeli wapi katika swala la kujipatia uchumi na kuacha kuwa wategemezi laisi wa serikali ama hata wa mashirika binafsi?
Nafikiri vijana mahali tunafeli ni kuto kujishughulisha, alafu kukata tamaa. Kukata tamaa kwamba huwezi, wakati ndani yako kuna kitu Mungu ameweka. Nafikiri ndugu mtangazaji, ndani yako wewe kuna kitu ameweka, Mungu ameweka ndani yako. Mpaka tunakuona leo wewe ni mtangazaji, ndani yako kuna kitu Mungu ameweka. Na hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako haujakata tamaa. Nafikiri kazi unaoifanya pia ina changamoto, ina mambo mengi, lakini haujakata tamaa. Kwa vijana wengi tunataka ile kuona maisha rahisi. Tunataka vitu rahisi rahisi, kwamba kitokee kitu rahisi leo, yani unaweka mipango kwenye karatasi, unataka hiyo mipango izae wakati huo huo, ufanikiwe wakati huo. Kwa na wakati mwingine tuna vijana anapewa wazo la biashara, anapiga hesabu ya faida na kila kitu, anaipigia kwenye karatasi, lakini haingii kwenye matendo. Hicho ndicho kinachochangia pia kuto kujiamini, yani hajiamini kama anaweza. Mimi naamini kwa sasa naweza nikafanya hata biashara yoyote, Naweza nikachukua hata mawe haya ya kusugulia nikauza, japo mtu anaweza kukushangaa, lakini ukijituma kutoka ndani kwamba naanza kuuza biashara ya mawe, nitauza.
Mungu alimuuliza una nini mkononi?
Yeah. Kwa naweza nikauza kwa sababu nina kitu. Na ndio maana watu wengi wanakata tamaa, lakini unamuona huyu mtu aliyekata tamaa huyu kama kijana, ndani yake kuna kitu, anacho kitu. Mbona unaweza kufanya hiki? Mbona unaweza kutengeneza kitu fulani na kikakuwezesha? Kwa hasa hasa ndani ya kanisa tunao vijana wanaokata tamaa. Anaomba kweli, ananena kwa lugha kweli, lakini hana tamia. Na ukimshauri sometime kwamba bwana fanya kazi, sometime angakwambia anamtegemea Roho. Namtegemea Roho, Roho Mtakatifu atanisaidia.
Nikuulize swali moja kaka Elisha, ulishawahi kuwa kiongozi let's say kanisani? Yani kiongozi yote, uongozi wote ushawahi kuupata kanisani?
Ndiyo.
Ulikuwa uongozi gani?
Hasasa kwa kuongoza kama vijana, kuongoza kama kundi la pale kanisani, nimewahi kufanya hiyo, nimefanya hiyo kazi.
Kuna ile michango ambayo huwa vijana, utakuta labda vijana wana michango kwa ajili ya sikukuu ya vijana. Makanisa mengi ama baadhi ya makanisa kila mwaka wanakuwa na sikukuu ya vijana, ama kuna mchango wa vijana kwa ajili ya kwenda kufanya kitu fulani. Hebu nipe kidogo experience hapa, yani ulikuwa unapataje ile michango kwa vijana wako? Yani hebu nipe kwanza, huwa ilikuwaje au inakuwaje kwa vijana wako?
Kwa vijana hasa mkifika kwenye michango, kuna wengine huwa wanakasirika hata kama ni kazi ya Mungu. Kuna wengine wanakasirika kwamba yana wenyewe michango imezidi, na mwingine unaweza kumdai mchango akakasirika, na mwingine kuona tu alivyokasirika unaweza usimdai huo mchango kwamba bwana wakilisha mchango wako, inabidi ukae kimya. Lakini kinachochangia ni kwamba hana kazi ya kufanya, hana kazi ya kufanya, kwa hana uwezo wa kutoa. Na si kwamba hana kazi ya kufanya, ni yeye hajachukua maamuzi, ni hajachukua maamuzi. Kwa unajikuta unapita kwenye hizo changamoto, hawezi akatoa michango zaidi zaidi, wanaanza kulaumiana. Hicho ndio chanzo cha masengenyo kwa vijana, kwamba huyu anajidai bwana kwa sababu yeye ana uchumi, ndio maana anajisemea tu. Kwa unakuta yeye anasema jamani, hivi mchango uwe shilingi ngapi au tunatoa kiasi gani? Atakayetaja ene kiasi kikubwa anasema anajifanya kwa sababu yeye ana uchumi, ana biashara bwana, pengine yeye anategemea wazazi wake bwana, anajisemea tu. Lakini si kweli. Kama vijana, nitakiwa vijana tuwe na uchumi. Tunaposema tunataka kumtumikia Mungu, tuwe na uchumi. Kuna vipawa, kuna karama kama nilivyosema mwanzo, Mungu ameviweka ndani yetu ambavyo vina uwezo wa kutusaidia kiuchumi, si kukaa tu kanisani. Na kanisani tusiende kupoteza muda, tuende kanisani kwa malengo, kwamba Jumapili hii naenda, Jumapili hii naenda kanisani. Kama unaenda Jumapili kanisani, umerudi na nini? Umerudi na nini? Umepata maarifa gani? Na kanisani kuna fursa nyingi, unakutana na watu wengi. Wale watu ni fursa tosha. Unakutana na watu wengi kanisani, kuna mahitaji mengi kanisani. Kuna watu wengine anaweza kupika hata maandazi siku ya Jumaa, ni kijana anaweza kupika maandazi siku ya Jumapili, ibada inaisha anauza maandazi yake. Na nimeona watu kanisani kwetu. Nimeona watu kanisani kwetu, mtu anapika, tuna kongamano, tuna semina, anapika maandazi ndoo moja, anauza yanaisha. Anauza yanaisha.
Na kwa mabinti hasa, mabinti wengi wanaamini kwamba wao hata wasipokuwa na uchumi wataolewa na wanaume wenye uchumi na maisha yao yatakuwa yako vizuri. Hebu tueleze hapa kwa mabinti, kweli kwamba unaweza ukawa yani ndo wewe hauna chochote unachokifanya, alafu ukategemea Mungu akupe mtu ambaye ni tofauti na wewe, ambaye yeye anafanya kitu cha kujiingizia kipato?
Hapana, mimi kwa kweli na siamini hicho. Binti pia anaweza kujitafutia uchumi wake, kwa sababu anaweza kapata changamoto baadaye. Ndio hiyo ndoa za vijana wengi hazidumu sana kwa sababu ya ugomvi. Changamoto zinaanzia kwenye hela, hanijali, hanitunzi. Umeona, zinaanzia hapo. Lakini naamini binti kama binti anaweza kazalisha uchumi wake, anaweza kawa na uchumi wake mzuri, hata kama mume wake huyo atakayemuoa na ana uchumi.
Na anaweza kawa na uchumi wake pia. Inawezekana tena vizuri kabisa. Na nimeona mimi mabinti wapambanaji wako ndani ya kanisa wanapambana. Tena naweza nikasema kwa nafasi kubwa mabinti wako vizuri kuliko vijana. Mabinti wanajishughulisha sana kiuchumi, kutafuta uchumi, hata walioko ndani ya kanisa kuliko ni vijana. Naona kuna vijana na vijana, kuna wakati mpaka vijana naweza nikasema hii lugha afu vijana wakani vijana wasema kwa lugha ya vijana sasa kwa kumaindi, kwa sababu kuna wakati mpaka vijana wanavolegea wanaanza kuvizia mabinti wenye uchumi. Yaani anaenda kwa sababu anajua huyu binti hapa naweza nikaanza kumtoa change. Bana hivi nitumie hela ya vocha. Baadaye wewe kwa mruhusu kumtumia hela ya vocha, anaanza kuchukua kwa binti.
Kweli hiki kitu kinawezekana kwamba binti akawa ndo anamlea kijana wa kiume?
Inawezekana.
Kama inaweza ikawa ni dhambi kabisa hii.
Ni kiukweli ninaweza nikasema ni utovu wa nidhamu kwa kijana. Ni utovu wa nidhamu kwa kijana. Si sahihi mimi ninachokiona. Si sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi nao vijana wa kiume wanapenda miteremko.
Ni sahihi. Wao si wote. Ni baadhi wanapenda mteremko. Na anaona kwamba okay, huyu binti nikimuoa akiingia kwenye engo yangu maisha yangu yanaweza kuwa rahisi. Kwamba hapa napata chochote hapa. Huyu tunaweza tukasaidiana. Sasa kusaidiana sasa na vijana wetu na wenyewe, anaweza kampenda kijana akaenda na mabegi na sendo na kila kitu. Kijana tu akisema na shida na 30,000 anatuma. Na shida na 200,000 anatuma. Hiyo pia mimi nimeiona binafsi ni changamoto kwa vijana.
Mungu anakuja anasema huyu sio mume wako ama sio mke wako, ulikuwa umewekeza. Nilikuwa jamani akituma nahitaji 20,000 nampa, nahitaji 50,000 nampa. Hii inaweza ikaleta madhara gani sasa?
Kwa vijana kuna wakati mabinti kweli wanavurugu. Yaani anavurugikiwa, kuna wengine mpaka wanaacha wokovu kwa sababu alikuwa amemtegemea fulani, ameambatana naye, afu wanaachana ghafla. Unajikuta binti anasema ni mimi nilikuwa nampa hiki, biashara yetu tumefungua, ni mimi nilimpa hela. Kwa anajikuta anafika mahali anachanganyikiwa, na wengine wanaacha wokovu. Kwa mfano kama wachungaji wana kazi sana ya kusuluhisha kesi kama hizo. Binti anakata tamaa, lakini anakata tamaa kwa ajili ya nini? Alikuwa anawekeza kwa kijana. Sikatai kama wamekubaliana na ni Mungu, wanaweza kawa wana nania pamoja, wana maono ya pamoja ya kuyatimiza. Kama kijana ana uhakika na binti ana uhakika, sio mbaya. Lakini kama hauna uhakika na ukawekeza, inakuja kuwa shida baadaye.
Siwezi kusema ni takwimu sahihi, lakini kuna kitu ambacho nimekiona. Unajua vijana ambao ni watumishi ama vijana wa kanisani, kuna wakati wanazidiwa uchumi na vijana wa nje. Unahisi hii ni nini au umeshawahi kuona hicho kitu? Lakini pia kama umewahi kuona, unahisi ni nini hii?
Hicho kitu nimekiona mimi kama kijana, na si kwamba, na unaweza ukajiuliza kama kijana, mbona hao hawamwabudu Mungu, hawaombi, umeona, lakini kama mambo yao yananyoka. Na sometime mwingine anaweza kusema hao kwa sababu labda wanajiingiza kwenye njia ambazo sio sahihi, lakini unajikuta kuna mwingine hana njia, hana makando kando, kazi zake anafanya vizuri.
Hana makando.
Cha kwanza naona anajituma, au vijana wanajituma sana, wanajituma kufanya kazi zake, na wengine wanakuwa ni wawekezaji, lakini pia wanakuwa na watu, au niseme lugha kwamba wanakuwa na watu sahihi, au wanakuwa na miunganiko sahihi. Unajua pia unaweza ukawa huko kanisani kama kijana afu hauna miunganiko sahihi. Naposema miunganiko sahihi, kuwa na watu sahihi ambao wanaweza kukusaidia kimawazo, wakakusaidia kiushauri, unafanya biashara, lakini watu uliokutana nao, hata vijana walioko kanisani, kuna mwingine anataka kufanya kazi, anakushawishi. Unakuta kijana ameamka toka asubuhi, ni wa kanisani. Ukikutana naye akamwambia bwana, twende unisindikize sehemu fulani, mnaenda. Mkifika anakuambia twende sehemu fulani, Anaenda. Pako namuuliza, huyu anafanya kazi saa ngapi? Shughuli zake anafanya saa ngapi? Kwa sababu unapoamka kama kijana na uwe na ratiba yako. Unajua leo nitafanya 1, 2, 3. Lakini unakuta kijana hana mwelekeo, zaidi zaidi ni kwenda kanisani au kushinda mazingira ya kanisani. Na kuna wakati anasema naomba, namuomba Mungu. Na mimi naamini hata kama leo hapa naomba hapa, Mungu naomba nipe 30,000. 30,000 haitatoka mbinguni ishuke hapa nilipo.
Itakuwaje? Tunaomba jamani, ombeni, ombeni nanyi mtapewa.
Hapana. Sawa, tuombe tutapewa, lakini kuna kanuni ya hiyo baraka yako kuja. Naamini ndugu mtangazaji, baraka yako iko ndani ya mtu, iko ndani ya mtu fulani, na lazima ukutane na mtu huyo mtu. Unapoomba hapo, naomba Mungu, naomba unipe shilingi 50,000. Hiyo 50,000 lazima ipite ndani ya kwa mtu. Sasa kwa mtu huko, ili ikufikie, unafanya biashara gani? Hatukatai muujiza. Unaweza ukawa unaomba na Mungu akakuona akakupa kwa muujiza, ukakutana na mtu akamwambia, mpendwa, shika hii fedha, chukua, Mungu ameniambia nikupe. Sikatai. Hiyo inatokea hata kwangu mimi mwenyewe inatokea. Kuna wakati mtu anakwambia, no, mtumishi nakubariki. Hatukatai. Lakini unapofikia kwenye hiyo issue ya kwanza kuomba kwa Mungu, naomba unipe hela, kuna chanzo, na anasema anabariki kazi ya mikono. Kazi ya mikono yako anabariki, tabariki kazi ya mikono yako. Kwa kama anasema anabariki kazi ya mikono yako, maana kwenye ile kazi ya mikono yako kuna watu watakuja pale. Kuna watu watakuja, watakuachia hiyo fedha na mambo yako yataenda sawa. Kwa ukiwa tu ni muombaji, kuna mtumishi mmoja alisema kwamba maombi bila kufanya kazi sana uchawi.
Inakuwaje hiyo?
Yani kufanya maombi bila kufanya kazi sawa sawa na uchawi. Yani kama unategemea uombe matokeo yatokee. Na ndio maana kama vijana au na watu wengine walioko makanisani, tunayo maombi mengi sana tunaoomba kwa Mungu, afu matokeo ni machache sana. Au toka mwaka huu, toka mwezi wa kwanza mpaka huu ni mwezi wa 8, watu wameomba maombi mengi sana kwa Mungu, alafu wamejibiwa machache. Mengine tu ni kukosa kanuni, mengine ni kukosa ufahamu. Umeona? Kukosa kanuni, ufahamu unachokiomba. Lakini Mungu anabariki katika uchumi, Mungu anabariki katika kazi za mikono. Uchumi wetu uweze kuinuliwa tukiwa ndani ya kanisa. Na mimi kuna jambo huwa nasema, kuokoka sio maskini. Yaani kuokoka sio maskini. Na watu wengi wamechukua dhana hiyo kwamba kuna watu wengine kukutana naye mtaani akasema, niokoke niwe maskini bwana, niokoke niwe na maisha kama hayo. Vile ambavyo walokole tunaonekana na sura tulionayo.
Kwamba mnaonekanaje hasa?
Yani kuna watu wamechukulia dhana mtu kuwa mlokole, yani wewe maskini, unalialia, yani wewe ni mtu wa shida. Yani kuonekana huyo mtu akiwa na shida ndo mlokole sasa.
Anasubiri msaada kutoka kwa wazungu.
Huyo ndo mlokole. Lakini hapana, haiko hivyo. Kwa kuwa mlokole, kuwa mtumishi wa Mungu, si kuwa maskini. Siamini hicho kitu mimi kabisa, kwa sababu nimemuona Mungu akifanya kwa wengine na hata kwangu akifanya. Nimemuona Mungu katika hilo eneo. Katika maombi unayoomba, unaomba yale maombi na unamshirikisha Mungu katika kile na nia, kuomba na nia na kufanya kazi kwa bidii. Na kufanya kazi kwa bidii. Nimemuona Mungu akionekana katika mazingira hayo.
Nini siri ya maono yako kwa Mungu ama mafanikio yako ambayo umeyapata kama kijana mdogo kwanza? Kwa sababu siwezi kusema kijana mkubwa, kijana mdogo tu. Nini siri ya wewe kuona kwamba hapa nilipo kwa uchumi nilionao mimi naona kwa hapa Mungu amenifanikisha? Hebu tupe siri ni nini?
Hapa naweza nikasema siri ni maarifa tu ya neno la Mungu ambayo unaipata. Siri ya maarifa ya neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu wanatufundisha hasa kwenye kanisa lililopo, kanisa la Wapo Mission pale Vwawa.
Namna maarifa ninayoyapata na kuyaingiza kuyafanyia kazi. Kuyaingiza kuyafanyia kazi. Unaona? Yale maarifa na lile neno la Mungu kiliingiza katika utendaji wa kazi, matokeo yanakuwa ni zaidi. Na kuna kitu pengine naweza nikakisemea kwa vijana. Kuna zana ipo wanasema kwa Yesu ni tambarare. Na paka kuna nyimbo zimetungwa tambarare kwa Yesu.
Nakwambia kwetu hakuna milima.
Kwa Yesu ni tambarare. Nafikiri Yesu mwenyewe anasema ukitaka kunifuata ujikane.
Ndipo unifuate.
Ndipo unifuate ujikane mwenyewe. Na kuna wakati tuna hata hivi ninavyoongea kuna mtu anaweza kusikia kama changamoto hazipo. Watu wengi wanapenda kusimulia mafanikio aliyonayo, kwamba mimi nimemwona Mungu amenifanikisha katika hili, nimemwona Mungu amenipenyesha katika hili. Lakini wengi hata ninaowaona wengi, na kuna wengine nawafuatilia kwamba hivi umefanyaje hapa, atakuelezea mafanikio ila hata kuelezea changamoto. Lakini nahisi kama hii kama ni kanuni, kwa sababu hata Mungu mwenyewe unapomuomba Mungu anaweza kukwambia nakufa, na wengine akaona maono. Anaweza kaona maono hana nyumba, lakini katika maono akaiona nyumba.
Uliona nyumba nzuri.
Nitaimiliki nyumba. Mungu akuonyesha kwamba utapita wapi mpaka ile nyumba kaichukue, mpaka hii nyumba itoke katika roho ije mwilini. Katikati hapo pana process zipo hapo.
Kuipata utaipata, lakini utaipataje?
Utaipata. Kuipata utaipata, lakini hapo kuna process zipo. Kwa hata katika kumtumikia Mungu, katika kama kijana kufanya maombi, ziko changamoto hapo katikati mpaka tunakuona unaingia kwenye hatima yako.
Baadhi ya makanisa yanafundisha masuala ya ujasiriamali, lakini baadhi hayafundishi kabisa masuala ya ujasiriamali, yakiwemo makanisa ya kilokole. Mara nyingi tunahubiriwa mkafanye kazi, Mungu atawabariki, lakini ile suala ya kumshika mtu mkono kwamba nikufundishe labda namna ya kutengeneza sabuni, nikufundishe labda namna ya kutengeneza batiki, nikufundishe namna ya kupika hata maandazi ukauze huko kwa binti, na hata vijana wa kiume kuna wengine wanapika maandazi wanaenda kuuza. Kwa nini makanisa mengi sasa hayafundishi swala la ujasiriamali makanisani?
Nafikiri ambacho naweza nikakisema hapo ni kwamba tunahitaji pia elimu. Tunahitaji elimu na kujifunza. Hayo masomo ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana hasa kwa kiongozi ambaye anatamani watu wale walioko chini yake wainuke kiuchumi. Ni muhimu sana hata kuomba walimu kutoka sehemu mbalimbali. Umeona, kutoka sehemu mbalimbali, hata walimu walioko vioni, walioko kuomba kwamba naomba nifundishie darasa la washirika wangu. Wafundishe washirika wangu masuala ya kiuchumi, wafundishe washirika. Nimeona baadhi ya makanisa haya, si kwamba wote hawafanyi, lakini haya makanisa yetu haya ya kilokole saizi niweza nikasema wameamka. Wameamka, wako vizuri. Si wote hawana hali nzuri, wako ambao wamefika kwenye hicho kiwango cha kuwaleta walimu kuwafundisha. Na pia mimi naweza nikanukuu, kuna mchungaji wangu, kuna kipindi alitangaza kanisani akasema kama kuna mtu ndani ya mwaka huu hata onyesha matokeo, hata viboko atapigwa. Kwa mimi nilimpenda na alinipush sana katika hilo, kwa sababu anaweza kukuuliza umefanya nini? Unataka kufanya nini mwaka huu? Yaani alikuwa ananifuatilia. Yaani anakufuatilia unataka kufanya nini? Kuna wakati mwingine mpaka ashaye kumnyang'anya kijana mwenzangu hela. Alikuwa na uwanja hayuko tayari kuanza kufanya nini? Kuanza kujenga. Atasema nitaanza, alimnyang'anya akaenda akamlipa tofali. Na nyumba ikajenga mpaka leo hii ninavyosema anaishi kwenye hiyo nyumba.
Anaishi
Umeona? Bila kuwa anatamani au anaowalea kiroho wainuke kiuchumi. Yaani waonekane na wawe na mazingira mazuri. Hata unajua hata kama kijana ninapokuja kwako nakwambia dada, Yesu anakupenda.
nikuone na wewe kakupenda.
Okoka. Okoka. Kuna mzee wangu mmoja aliniambia akasema, mwanangu, hata kama unaenda kwenye semina kanisani, hakikisha umevaa vizuri.
Hakikisha umevaa vizuri. Hasa kuvaa kwako vizuri, hata yule mtu ambaye alikuwa hana imani akikuona namna ulivyo, anasema hata kwanza ataamini kile unachokisema, kwa sababu inawezekana unachokisema na mazingira ulionayo anakikuona tu kwa sura. Umeona? Siku moja pastor akasema, unakuta kijana umevaa t-shirt ina ukoko shingoni,
Hata 500 ya sabuni
alafu nasema Yesu anaokoa, na anakwambia wewe Yesu gani wewe, niwe kama wewe.
akuokoe kwanza wewe.
Anasema niwe kama wewe, hali ulionayo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kweli shida. Kwa tunahitaji haya masuala ya elimu ya ujasiriamali ndani ya kanisa ni muhimu sana, kama tunataka kuwa na taifa la vijana wanaojiweza na ambao wanaweza wakamiliki uchumi na wakafanya maendeleo makubwa ndani ya kanisa, hasa kama vijana sisi ambao kanisa linatutegemea.
Haya, kuna wale wanasemaga kuna elimu ya duniani na elimu ya mbinguni. Mtazamaji, kama ndo unawasha runinga yako, sisi tupo na Elisha tukizungumzia kijana na uchumi, na ni kusihi tu wiki ijayo uweze kuangalia pia kipindi hiki, maana ndo tunaelekea ukingoni hivyo. Mambo pale yanaanza kuwa matamu matamu, ndo tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki. Kama we kijana unahitaji kushauriwa ili utoke kwenye ile hali ambayo uko nayo. Pengine hapa yeye Elisha alitamani kuwa waziri, alitamani kuwa daktari, lakini Mungu alitaka awe mtu wa fashion designer. Mungu alitaka awe hivyo, hakujua. Sasa wewe unang'ang'ana na vyeti, umesoma, una degree, una masters, lakini bado hujapata kazi. Angalia nini kipaji chako. Kaka Elisha, tuondoke na azimio sasa. Nini kifanyike ama vijana wafanye nini sasa ili kuondokana na hii hali ya utegemezi na uchumi wao kuweza kuinuka kwa dakika chache?
Nafikiri kama vijana ambao naweza nikatoa ushauri kwa vijana ni kuto kuangalia mazingira alionayo. Unajua mazingira huwa yanakatisha tamaa. Tunasema Biblia inasema mazingira yanaongea. Mazingira yanaweza kukwambia hapa umeisha kabisa, hapa hauwezi kabisa. Haya mazingira yanaongea kabisa kwamba hapa umeisha, ndio umeisha. Kwa cha kwanza, Biblia inasema neno la Mungu liko kinyume na mazingira. Yaani lipo kinyume, linatenda kinyume na mazingira. No. Sasa kama kijana, hali ya kukata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa mpaka sasa hivi hivi ninavyosema, kuna mwingine amekata tamaa na kunywa pombe, amekata tamaa, amejiingiza kwenye makundi mabaya, amejiingiza kwenye madawa za kulevya. Kwa sababu nini? Amekata tamaa. Lakini ukikaa naye chini ukamwelekeza, bwana, hali ulionayo hiyo si sahihi. Bwana, wewe ni mtu ambaye uko hivi. Unajua unaweza kuiona fursa kwa kijana, afu kijana siione. Ehe. Hata mimi wakati na hii kazi ya kudesign mavazi sijaanza, kuna watu walikuwa wananiambia, mbona wewe unaweza unafanya hiyo kazi ya ufundi, mbona unaweza kufanya hivi? Kwa wakati huo, kwa sababu nafsi yangu ilikuwa imekata tamaa. Kuna kipindi nikata tamaa. Kweli nilikuwa nimekata sana. Hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Lakini kadri nilivyokuwa nakutana na watu, ndio maana kuna wakati nimesema miunganiko na watu unaokuwa nao pia wanaweza kukurudisha nyuma. Kwa nashauri vijana wasikate tamaa, achukue maamuzi kuingia kwenye kile chochote anachokitaka kukifanya, kiko ndani yake.
Asante sana. Kwa kijana ambaye anahitaji ushauri kwako, ni nini ambacho anaweza akakifanya ili kuweza kuwa na uchumi? Nayo nikupe dakika moja uweze kutoa mawasiliano yako kwa kijana ambaye pengine kama uko tayari kijana uweze kumshauri.
Okay. Kwa kijana nitoe namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0746 44 35 17 mwisho. Labda nirudie kwa yule ambaye ananitazama na nirudie tena kwa maana nyingine aweze kuiandika vizuri, ni 0746 44 35 17.
Mungu akubariki sana.
Amen sana.
Naam, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Na katika kipengele cha makanisani ndo tunakomea hapo. Kanisani leo ndo tunakomea hapo, hatuna la ziada. Mimi ninaitwa Grace Mbise, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha kipindi hiki kuweza kukujia katika runinga yako, Emmanuel Makuliga, mpiga picha wa siku hii ya leo, pamoja na mtayarishaji wa kipindi hiki, lakini pia mrushaji wa matangazo na msimamizi Venita Leopold. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.